Gentlemen, mtazamaji wetu wa WATV, mimi hapa niite KSB Kisko, mtu wa watu, sina gabana mtu. Na leo niko na moja kati ya wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri hapa Nyarugusu Camp, na si mwingine, najua watu wengi wanamjua ni DEEK Real, ama ukipenda unaweza kumuita Antenna. Ni moja kati ya wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri hapa Nyarugusu Camp. Cha kufanya ni kusubscribe, like and comment, utakuwa umetisha zaidi. Utakuwa unapata update zetu kila iitwapo leo. Mimi hapa niite KSB, nyuma ya kamera ni Deki mpotezaji. Eh bwana kaka, inakuwaje?
Safi, ni aje?
Poa kabisa. Mishi vipi?
Fresh.
Unyama. Kama Diki, kama Diki.
Eh,
Mr. Antenna.
asante.
Pongezi kwanza kwa ngoma yako hii ambayo umefanya na Uba hapa. Sasa hivi na ina siku kama kumi na ngapi hivi, lakini imeshapitisha watazamaji zaidi ya 10,000.
Nashukuru sana.
Nashukuru.
Yeah.
Hivi ulitegemea mashabiki zako wataipokea kwa ukubwa kama walivyoipokea?
Yeah, of course nitegemea hivyo kwa sababu hata EP yenyewe ilikuwa na mapokezi makubwa na ngoma ipo kwenye EP, so ni mategemeo yangu sana.
Yaani tuseme DEEK Real alikuwa anategemea tu kabisa watu wataipokea kwa makubwa kama hivi.
Yeah.
Hata challenge nazo zimekuwa ni nyingi sana. Zimekuwa ni nyingi kabisa.
Challenge imekuwa nyomi sana. Karibia sasa hivi zinaelekea 1000.
Ya, pia kwenye komenti zako pale kwenye ngoma yako na Uba hii ya Opa, kuna comment moja ambayo nimeiona pale yani nimeipenda zaidi. Hiyo comment ilikuwa inasema kwamba una Nyagomeni, unasikia sauti, weka mbali na watoto. Unamsikia Diki, weka mbali na watoto. Sasa ile comment mimi nilivyoisikia nikasema no, hii comment lazima nimuulizie Diki. Diki alivyoiona yeye alijisikiaje kwanza na alionaje?
Ni moja kati ya comment ambazo zina ujumbe, zinaelimisha, zinashauri pia. Kwa sababu Opa ni moja kati ya muziki ambao ni una kila sifa tu yani.
Muziki unaishi ule.
Unaishi, unapenya kwenye masikio. Yaani mtu anasikia Opa na anasikiza kweli hapa kuna muziki, kuna msanii kaimba.
Kuna Diki kama Diki ambaye tumemzoea ameimba.
Kuna mtu kaimba yani. Yeah.
Lakini ile comment ile ilikuwa inaonyesha kama Nyagomeni anaga sauti ya kuimba. Kwa maana alivyokuwa amesema pale, unasikia sauti huku Nyagomeni, weka mbali na watoto, huyu ndio Diki. Yaani ile comment inaonyesha kama Nyagomeni ana sauti ya kuimba.
Yale ni maoni mashabiki na sio kwamba ana sauti ya kuimba, ana sauti ya kuimba. Kila mtu ana sauti yake, inategemea ana sauti gani. Lakini ana sauti ya kuimba na ndio maana ana mashabiki zake. Sawa. Kwa ni maoni tu yale yasiwavuruge watu nini. Isipokuwa tu mtu amependa ngoma ameenda comment vile ni blessing. Kwa upande wangu mimi najifeel fresh kwa sababu amependa sauti. Yeye pia huo dogo akiimba pia kuna mashabiki zake pia anaenda comment pale. Kuna mashabiki anamwambia wewe Diki unaona huku hizi ndo kazi hizi. Kwa hiyo ipoko hivyo mambo yote hapo kote kote. Usitegemee kwamba comment itakuwa sehemu moja, hapana.
Pia location ni nzuri sana, tumeipenda kabisa. Location ya ngoma iko poa sana.
Yeah, ni location nimefanyia Nyamidao. Location nzuri. Ni kati ya vitu ambavyo tulikuwa tumeviplan kufanya.
Plani kufanya. Ile location umeandaa mwenyewe au director naye kahusika zaidi sana kwenye kuandaa ile location pamoja na msanii mwenzio ambaye umefanya naye kazi?
Hamna, kila kitu ni director ndo kahusika. Mimi
Pongezi zote ziende kwa Tolo Pro.
kwa Tolo kwa sababu mimi msanii ni kazi yangu tu ni kuimba. Vingine vyote watu tushutia hapa ni director. Tupate hichi kwenye nyimbo yako ni director. Tufanye hivi, vaa hivi, nyumba itakuwa hivi, director. Yeah.
Ya, pia kuna mmoja kati ya majaji ambao ni majaji wakubwa hapa Tanzania hapa, anaitwa Master G. Ashawahi kuongea kwenye interview yake akasema kuwa hapa Tanzania kuna baadhi ya wasanii ambao wanabana sauti, yani wanaimbia kwenye mapua. Ya, nikaona no, Diki ni moja kati ya wasanii wakubwa hapa nyumbani kwetu. Na mimi swali nitamuuliza Diki kama kuna wasanii ambao wana power hapa na wanasifika ni moja kati ya wasanii wakubwa hapa nyumbani kwetu, lakini wanaimbia kwenye mapua. Ya.
Wala R&B yote, R&B yote inaimbia kwenye pua. Yule Master J kwanza alikuwa amelewa. Nafikiri ashaombaga msamaha, alikuwa amelewa. Sasa unajua mtu akilewa anaongeongea tu puzi. But wana R&B wote wanaimbia tumboni. Sauti inapanda hadi puani, inatoka hadi mdomoni hivyo. Yaani ndo bila hivyo huwezi kutoa sauti nzuri. Of course hiyo ni yeye alitumia kama vile tusi, lakini sio tusi. Ni jambo la kawaida. Sasa mwana hip hop tumwambie anaimbia kwenye koromeo. Sawa? Wana hip hop wote wanaimbia wapi? Kwenye koromeo. Ni jambo la kawaida mwambie tu mwana hip hop anaimbia kwenye koromeo, anatoa sauti anakoroma, kitu kama hicho, si ndio? Na ile sauti ya koromeo inabidi ukaze hapa koromeo. Ni jambo la kawaida tu sana na Master J aliongea vile, lakini unajua kitu kuliko unapokosoa kitu lazima utengeneze solution. Kwa ili umtukane mtu kuliko kumtukana mtu bora anamwambia ah, hapo ni tatizo, lakini hakikisha kumbe tatizo lako kwa kulitatua unatakiwa ufanye 1 2 3 4 5.
Sasa wewe wale wasanii wa hapa kambini ambao sasa hivi wana jina kabisa, ni moja kati ya wasanii ambao sasa hivi tunawaangalia kama kioo na wanafanya kama hivyo ambavyo Master G alisema hapo. Wewe una kipi cha kuambia?
Wasanii wote wanaimbia kwenye wanayotumia pua, wanaimbia puani. Na sema tu kuna wale wanazidishaga. Lakini kawaida sauti ya R&B ni kwamba inatoka tumboni na unakaza tumbo, ndio maana mwana R&B hawezi kuimba na njaa. Kaza tumbo na toa sauti kwenye, inaingia kwenye pua, inatoka kwenye mdomo hivyo, ndio sauti inatoka vizuri. Wanaokaza sasa hizo wanaozidisha ndio labda wafanye mazoezi tu mazuri, wao wanafanya ili wapate sauti quality.
Lakini pia hapa nyumbani kwetu tuseme moja kati ya kitu ambacho sasa hivi tu, yani msanii akiwa ni mkubwa, yani kitu kama cha brand sasa hivi imeshakuwa ni kununua pikipiki. Ya ndio imeshakuwa kila msanii yani akijiona mimi hapa tayari mimi ni mkubwa, anachukua mzigo. Lakini tunajua aliyeanzisha huu mchezo ni Mr. Antenna. Sasa wewe unahisi hawa wadogo zako ambao wanafanya hivi ni kama wanakuiga au wanataka kupindua nafasi yako?
Hamna, hawapindui. Wao wanaiga kaka yao. Unajua mi kuna vitu vingi sana wadogo zetu wanatuiga sana. Vitu vingi sana. So na ni moja kati ya vitu ambavyo ni maendeleo. Mtu anaponunua pikipiki, mwingine akanunua, mwingine akanunua, na wote ni wasanii, jambo la heri. Sasa mimi nachukulia kwamba ndo maendeleo. Maendeleo ndo kama hivyo. Sio maendeleo kutafutana bana. Unamwona mwenzako ananunua pikipiki, unaanza kutukana, unaanza kununa, unaanza kukasirika. Inakuwa haipendezi. Moja kati ya vitu ambavyo ni maendeleo kwamba ukiona mwenzako anajenga nyumba nzuri, na wewe jenga nyumba nzuri. Ukiona mwenzako ana hela, na wewe tafuta hela. Na sio aanze kutapeli sasa ili upate hela hapana.
Yaani maendeleo ni kusema mwenzako akinunua hichi kitu na wewe nunua ili muendelee kupiga kazi au kikipenda.
Ukipenda na kipo kwenye uwezo wako nunua, itapendeza sana kwa sababu inapendeza pale wale wasanii wanapokutana kwenye vikao, pikipiki zimepaki hapo nini, ya Diki hapa, fulani ya fulani ya fulani hivyo.
Lakini hizo pikipiki imekuwa kama ni chanzo cha wasanii kuwa wanatukanana wao kwa wao kupitia hizo pikipiki. Yaani unakuta sasa huyu anasema yangu ndio bora kuliko fulani, ama unakuta mimi ninayo fulani hana, yani inakuwa kama ni kitu fulani cha kusema kwamba ndo ana hela kumzidi mwenzake.
Hamna, huo ni ukosa ule ulimbukeni sasa. Huo unakuwa ni ushamba tunaitaga. Napenda sana kuita watu ni washamba kwa sababu unajua na tatizo la mtu kuishi kwenye maisha duni sana, hajawahi kugusa hela nini.
Ndio akipata kale
Changamoto akipata anaona kama vile amepata kitu cha ajabu sana, ila pikipiki sio kitu cha ajabu. Ni cha kawaida sana sana. Yaani sana. Ni milioni 2, milioni 1.5, milioni 3. Bwana tushanuaga magari si wengine.
magari.
Kwani huna taarifa mimi kwa nishamiliki gari.
Gari.
Hadi leseni ninayo gari.
Leseni ya gari kabisa.
Gari Kigoma, mimi kipindi nipo Kigoma nilikuwa namiliki gari, tena gari kubwa tu.
Lakini mpaka sasa hivi ipo hiyo gari.
Nishatoaga.
Ushatoaga.
Mimi nauzaga vitu. Yaani mimi nanunua kitu nauza. Nikiamua kuuza nauza, na issue zangu zingine nauza au nauza kwa sababu nibadilishe nyingine. Yeah. Niliuzaga ile nikabadili nyingine aina, nikaendesha hata nikachana naye. Kacha nimeuza nikasepa zangu Dar es Salaam. Dar es Salaam nikafika kule nikanunua nyingine gari.
Gari. Sio pikipiki, unasikia mtazamaji, sio pikipiki hiyo, ni gari.
Sio pikipiki. Sasa hiyo vitu vyote tunakuwa tunanunua, hatuposti, hatuwatandii watu, hatutukani kwa sababu sio kwamba tumekuwa kwenye maisha ya nani ya pesa sana, hapana. Mindset. Unamtambia nani? Kwa sababu Mungu ana bless mtu kwa muda wake. Mimi Mungu amenibless gari kwa sasa hivi. Isiwe chanzo kumtukana mtu ambaye hajafanikiwa. Au kumtambia kwamba ndo ya kwangu ndo bora zaidi. Tushapanda ndege. Ndege tushapanda, sio kwamba unapanda ndege kwenda Marekani.
Ndege.
Mimi nishapanda ndege kwenda kurudi.
Yeah. Kutoka Kigoma unaenda Dar es Salaam.
Yaani unakata tiketi kutoka Kigoma unaenda Dar es Salaam, unaenda kutembea.
Unatoka Dar es Salaam unakuja tena Kigoma.
Unatoka Dar es Salaam tena unarudi. Yaani unakata tiketi ya go and return.
Yeah. Ndege hiyo sio gari.
Ndege.
Unasikia, ndege hiyo sio gari.
Na kitabu cha tiketi ninacho.
Unacho. Yaani kiko ndani.
Sio leo kipo ndani.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ninapomwona msanii anakaa anatamba sijui vitu gani. Unanunua ka inchi 32 ka TV naona tamba.
Sasa nahisi kama ni
Hebu chungulia mwangu. Chungulia hapo, chungulia mwangu mna nchi ngapi?
yeah. Naiona hiyo kaka.
Ngapi? Hebu angalia TV ngapi?
Hiyo
TV ngapi?
kama inchi 100 na hii.
Ni TV ngapi sasa?
Hapo kuna mbili hapo kaka.
TV mbili.
Yes.
Nchi kubwa kubwa.
Kubwa kubwa hizo.
Umeziona?
Nimeziona.
Haya.
Lakini sio mtu ananunua tu sijui kwamba naiona ile pale.
Na antena ile pale, sio unaiona? Kila kitu kinafanya kazi vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingine bana ni mindset, tusitambiane. Unajua kubarikiwa ni muda. Mungu anapanga muda wa mtu kufanikiwa. Leo unashika mic, kesho utashika usukani wa gari lako mwenyewe binafsi.
Gari kabisa.
Kwa hiyo tusitambiane.
Yeah, sio nanunua, yeah, sio nanunua nchi nani 32 unatambia watu.
Acha ushamba, wasanii waache.
Wewe si unaona DEEK Real, nimeona kabisa ni TV mbili tena nchi kubwa kubwa, lakini upo kimya, tunasemi mitandaoni au posti.
Kimya tunasiposti.
Ni kimya tu.
Labda mje tu mnikute nyumbani kwangu hapo mnaziona naangalia, mkute mimi naangalia zangu TV fresh. Kitu cha kawaida TV 700,000, una TV nzuri, kuna smartphone, smart TV zile ambazo unaangalia hadi YouTube. Mimi ninayo hapo, hiyo hapo. Moja ni ya kawaida, uingie YouTube, nyingine unaingia YouTube kabisa unaangalia, unaweka hadi email ni fresh. Kwa hiyo tuache kutambiana. Hela panapo hela pataki kelele.
Maisha yani mafupi tu. Yaani unawashauri wadogo zako ambao wana hizo tabia kabisa za kutambiana kisa nini, yani amenunua hiki, mimi ndo bora, tuachane navyo.
Acha hizo hali. Hizo hali zinaonyesha kwamba watu ni washamba sana. Ununua kitu kionekana na watu, watu wenyewe waende wakapromote huko.
Watu wa promote sio msanii.
Watu wenyewe sio msanii. Wewe acha kuwa chawa, msanii anakuwa chawa.
Ndio matatizo hayo.
Hayo ndio matatizo.
Lakini moja kati ya kitu ambacho tena kinaongelewa sana huko mtaani ni issue yako wewe ulivyofanya ngoma na Nyagomeni, ngoma ya Mbembe. Ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri na ilienda kabisa, mashabiki walipokea. Lakini baada ya kutoa tu ile ngoma ndo Nyagomeni tukawa tunamuona na pikipiki. Sasa tuelewe kama ile ngoma ulimlipa vizuri ambaye ilisababisha mpaka akafanya kitu kama kile au
Hapana. Ile ni pesa yake tu, naweza kasema labda ni management yako, ni bosi yake kamnunulia, siwezi kujua wapi ametoa pikipiki. Sidhani kama ni kwenye ngoma, malipo ya ngoma, hapana. Sikuweza kumlipa hela ya kununua pikipiki, hapana. Yule mdogo wangu nilimapproach tukafanya kazi kindugu, kishikaji, tuseme, nikisema kishikaji hapana, ni tumefanya kazi kifamilia. Yes, lakini sio kwamba tumelipana hela ndefu, hapana. Hapana, nitakuwa nimedanganya.
jua msanii kama Nyagomeni ni moja kati ya msanii ambao waga anapenda, yani kila kitu chake ambacho anamiliki huwa ni kitu ambao waga anapenda kila mtu ajue kwamba Nyagomeni anamiliki kitu fulani. Hivi unahisi yani maendeleo au ndio tunazidi kujiweka nyuma?
Hamna. Ndio kile nilichokiongea before kwamba kuna watu ambao hawajawahi kufanikiwa. Sasa ikifanikiwa haka lazima watu wajue. Yaani ukalie pale barabarani ile watu wanaopita wanaona leo wamekula pilau, sisi wana maisha mazuri siku hizi.
Ili majirani waone yes.
Kwa hiyo unaona raha ile kwamba usifia sifia kwamba una maisha mazuri, lakini kiuhalisia maisha sio mazuri. Kuposti kila kitu sio sawa kwa msanii. Sio kila jambo unalomiliki lazima uposti. Sio vizuri kwa sababu kwanza unajichoresha mwenyewe. Kuna maadui zako hapo wanakuangalia. Wanaweza wakafanyia jambo lolote muda wowote. Una ulinzi wa kutosha wa kusema kwamba labda mimi ndo nimemaliza milima. Hamna. Lakini sio jambo la maendeleo. Maendeleo ni ya kwako binafsi. Sasa wewe hata ukiposti unatusaidia nini? Hatusaidii chochote.
Mambo ya kawaida.
Sio maendeleo kwetu, ni maendeleo kwako, labda wewe mwenyewe ndio unajiaibisha mwenyewe. Yeah.
Belami Muka alikuwa kambini. Tutegemee DEEK REAL aliacha anafanya kazi na Belami Muka au
Hapana, ila kazi itafanyika. Na niliongea naye na kama mlivyoona nilikuwa studio naye, tuliongea yule mwanafamilia. Tuliongea vitu vingi sana, tushauriana vitu vingi na tulipanga mipango ya kuachia project kwa muda ambao ni mafupi. Kwa sasa hivi sikutaka kuachia kazi na yeye kwa sababu bado napambania EP yangu. EP yangu bado ipo launch na inafanya vizuri, naendelea kushoot video baada ya video. Kwa hiyo nikisema kwamba nije kuachia kazi mimi na Belami lazima itakuja kuvunja EP yangu. Unaelewa? Sasa mwisho wa siku itakuwa jao.
unaona kwanza EP yako kwanza itembee zaidi, kwa maana ni moja kati ya EP ambayo bado inafanya vizuri hapa nyumbani. EP tukiona kama imeanza kupotea potea, basi tutegemee tutaona kitu ya cha DEEK REAL na Belami Muka
Mwenyewe, aza mimi mwenyewe au nimemshirikisha msanii mwingine hivyo.
ama msanii mwingine.
Yeah.
Pia kuna ile ngoma yako hii ambayo umefanya na Uba hii Opa. Ni moja kati ya ngoma ambayo sifa zingine zinaenda kwanza kwa Speed. Eti Speed amefanya kazi nzuri na beat iko fresh sana, beat yani iko launch sana, yani watu wanaisifia sana. Wewe hichi kitu kina kuingiaje kwanza ukishuka pale kwenye comment na ukikuta comment kama hizo?
Kwanza bwana mimi nimeshukuru sana na namshukuru sana Spedi. Spedi ni producer ambaye akigusa kazi anagusa mzee. Akifanya project kwa ametulia, anakuwa amegusa kazi. Opa bwana amegusa ile. Ile ni ngoma ambayo amegusa sana.
Ngoma ya muda wote.
Mimi kwenye EP Spedi ametengeneza ngoma nyingi, lakini Opa alipendelea sana. Sana, yani kiasi kwamba mpaka kila mtu comment zote ziko pale ni positive comment. Uweze kukuta negative comment pale. Yeah.
Una kipi cha kuambia mashabiki zako ambao wamepokea ile ngoma ya Opa? Wamepokea sana kwa makubwa, una kipi cha kuambia?
Cha kuambia ni kwamba nawashukuru sana kwanza kwa support yao. Nashukuru kwa jitihada zao, nashukuru kwa kunilea, kwa kukubali kipaji changu. Kuanzia nilivyoanza muziki mpaka leo, wengine wapo na mimi kuanzia for a long time nilivyoanza mpaka leo. Kwa Mungu awabariki sana na waendelee kunisupport.
Hivi mziki wako unahisi ni sahihi watu kulinganisha na wasanii wa hapa?
Ni sahihi kwa sababu hapa pia kuna waimbaji. Kuna waimbaji wapo kina P, Wakina Polite, wakina nani wengine walikuwepo japo hawapo active lakini ni sahihi.
Yaani ndio level zako hizo ndio umewataja.
Sasa mimi nitamtaja nani mwingine mwanangu? Huwezi kunitajia mimi ngoma zao wasanii wenu hao wa kuja kuja eti kwamba waje walingana na muziki wangu.
Yaani ni wakina Polite ndio wasanii wako.
Kina P na P kaondoka ndo nimebaki mwenyewe hivyo.
Yaani mbaki
So kwa hakuna mtu anaweza kalinganisha muziki wangu na muziki mwingine.
watu wanajinyima vitu vingi kabisa. Mimi nimekuja nimeona kabisa maendeleo. Ya nimeona mambo mengi kabisa. Kukutana na wewe mtaani inakuwa sio poa, tunajinyima vitu vingi kabisa. Nimeona kabisa maendeleo ndani, mambo ni fresh sana.
Na tuposigi.
Bosi.
Ingia ndani unazubaa, tunakaa tunaangalia, kumbe Diki ndo nyumbani hapa, kumbe ndo ndani palivyo hivyo.
Yeah.
Lakini sisi ni watu ambao tumekuwa kwenye maisha ya kugusagusa pesa. So hatunaga huo ulimbukeni wa kupost post kila kitu. Kwa sababu kila tunachokipata tunafanya tu kumshukuru Mungu na kuona tu ni muda sahihi wa kupata hicho kitu. Tunawaachia watu wengine wapate, watafute, wapate kwa muda wao.
Wazidi kuposti.
Wapost.
Ya, kwa kumalizia malizia 100,000 Diki huwa anaimaliza kwa matumizi gani?
Hiyo naimaliza kwa siku moja tu, ambao ni matumizi ya maemezi, ya usafiri kwa kuzunguka hapa na pale, kula tu.
Kula tu namaliza 100,000.
Kula tu mimi namaliza 100,000.
Tena kwa siku moja, sio siku tatu nne, moja tu.
Siku moja mimi namaliza 100,000 yote.
100,000 inaisha yote.
Yote, yote. Nikiamua kwamba leo nataka sasa nile vizuri leo, 100,000 inaisha. Kwani mchele upo kwenye shilingi ngapi?
Yaani hapo gona nachukua tuseme kwamba hata nusu hapa hii.
Mimi nachukuaga mchele hata kilo 10. Kwa sababu mimi ni mtu wa watu. Mimi muda wote natembelewa na watu hivi.
Mtu wa watu. Kama
Wageni nyomi kila siku. Na nyumba isiyopokea wageni haina baraka, si ndio? Mimi napokea wageni hivi nyomi. Wanaonijua wanajua mimi ninachokimaanisha. Napokea wageni. Kwa hiyo mimi sitengenezagi chakula kidogo. Mimi naandaga chakula ambacho watu wakifika lazima wale. Watu wakifika wale. Hata nyinyi mkifika mnaweza mkala. Pale si kuna nyama tayari pale mnaiona.
yes, naiona kabisa pale.
Si mmeona tayari kuna ugali na nyama pale.
Yeah. Mambo ni pale.
Sasa imagine kilo ya nyama ipo kwa shilingi ngapi?
Au 8,000 hapo 9,000.
8,000 umesikia eh?
Yeah.
9,000 sijui ukinunua kilo 3 kilo 4 ushakuwa kwenye maelfu 30 huko. Kwenye laki imebaki ngapi? Imebaki 70. 70 ukitumia 10,000 ya nauli baki 60. 60 ukinunua kilo ya mchele kilo kama ngapi? Kilo moja ipo kwenye 2,500. Njoo mix kilo kama 10. 10,000 100,000 imeisha.
100,000 imeisha.
Haina kazi.
Haina kazi kwa. Ila kuna wasanii wengine mpaka wiki.
100,000 watu wanapiga hesabu ya mwezi hiyo.
Mwezi. Kama tukupokea sto hivyo basi.
Kama hujapokea stone basi changamoto.
Kama tukupokea kabisa basi.
Hivyo ni majaliwa, mimi namshukuru Mungu. Sio kwamba nawatambia, hapana, ni blessings, na hiyo ndio moja kati ya budget ambayo mimi huwaga naitumia. Yaani kibana sana siku mbili sawa inaisha.
Maisha hiyo. Kiril Mr.
Yeah.
Ante. Uko support sana.
Pamoja.
Tunapenda. Bwana, mimi niite KSB Kisco, mtu wa watu, sina gabaya na mtu, na hii ni WATV. Kama ulivyoona nilikuwa na Mr. Antena na tumepiga story nyingi tu, tumeongea mambo mengi tu, amegusa mambo mengi sana tu. Cha kufanya ni kuachia comment yako ili tuweze kuamini kwamba hichi alichokiongea Diki wewe umekipokeaje. Ya, achia comment yako hapo, kupitia comment yako ni mambo mengi hapo tutajifunza.